Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Leo hii Yusuph Athumani kwa upande wake yeye amefanikiwa kulamba dili. Mchezaji huyu wa zamani ambaye amewahi kupita viunga vya Coastal Union pamoja na Young Africans, hivi sasa inaonekana tayari ameshasinya kuweza kukitumikia Fountain Gate. Na hii sasa kama ni kutumikia Fountain Gate inamaanisha ni mpaka dirisha dogo itakapofunguliwa ndipo anaenda kujiunga.
Nafikiri ni sehemu nzuri sana ya yeye kuanza kuwakumbusha watu kile ambacho yuko nacho, kile ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Sababu alisajiliwa na Yanga, kila mtu alitumaini kwamba itakuwa ni one of the good signings na signing ambayo for the future itakuja kutumika zaidi, lakini haikuwa hivyo ambavyo ilikuwa inaonekana. Amepata second chance ya kwenda kwenye timu ambayo ni daraja la kati, ambayo haina pressure kubwa kiasi hicho, ambayo ina majina ambayo yeye inawezekana akawa anashabiana nayo na inawezekana kuna watu ambao anaweza kazungumza nao lugha moja ili kuweza kumsaidia yeye kukua zaidi. Kwa hiyo nafikiri it's up to him, kwa sababu we all know talent ipo pale. He is a good player, lakini ndo huwezi jua nini ambacho kilimkwamisha. Inawezekana ni mambo ya nje ya uwanja, inawezekana sehemu ambayo alikuwepo, au inawezekana ilibidi apitie alichokipitia ili aweze kuja kuwa mchezaji mzuri. Lakini I believe ni mchezaji mzuri na inawezekana akaja kuwa mchezaji mzuri zaidi. Lakini mtu pekee ambaye anaweza akatuthibitishia hicho ni yeye pale ambapo atapewa nafasi na mwalimu ama kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu amekaa without a team kwa muda mrefu. Kuna muda alikuwa anaenda na train na hao watu wa Yanga, kuna muda alikuwa anafanya mazoezi ya peke yake. Kwa nafikiri amepewa daraja jingine ambalo ukienda kule unakuta kuna wachezaji wapya ambao wanashine, wakina mwalimu ametoka Zanzibar, ni watu ambao anashabiana nao kiuwezo. Kwa hiyo it's easy to compete.
Nilikuwa namwangalia umri wake hapa, bado ana nafasi hata ya kurejea kwenye vilabu vikubwa hivi.
Of course, yani nafasi anayo na wapo watu ambao wamefanya hivyo.
Sasa alikuwa anapasha nao lakini hawajampa hiyo nafasi.
Sasa inabidi akaze buti sasa hivi.
Na
Unajua ukiwa unapasha na ukiwa unacheza mechi ile ngijangija pia na yenyewe ni tofauti.
Unataka kusemaje? Eh? Sema tu.
Hamna.